Kwa nyumba
Aha.
Anakubamba excess ile.
mpaka unaona huyu wangu kweli huyu.
Excess kabisa.
She's mine ama
Amedata nini?
hivyo.
Yaani kudata sasa, mawenge ni kudata na mwanamke.
Jamani, umedata chizika ila hata ujifai.
Mwendeo unamwona kama hiyo mwendeo kireverse na huyu mwendea mandemu, yani unachanganyikiwa tu yani.
Yande mwe.
Hey!
Ah.
Jesus Christ. Ona. Facebook page yetu Radio Maisha kuna story pale ambapo tunapiga story ya nimedate na chali yangu ya for mwaka mmoja. Ni mrembo anasema na nampenda. Actually one thing ambayo ina stand out kwake ni kwamba he is extremely hardworking. Napenda sana hii kwake. Unajua vijana wengi pia siku hizi sitaki kusema mezembea, lakini it's a privilege kupata mtu. I mean, it's a good thing kupata mtu ambaye he's hardworking. So juzi amepata kazi kuwa clerk wa IEBC wakati wa elections. Sawa. So nimefurahia hili kwamba amepata kazi kwa sababu unajua mihela itaingia vizuri. Tatizo jamani, tangu apate hii kazi, yaani utafikiria ndo ana run IEBC.
Mbona?
Utafikiri yeye ndio jinsi ambavyo hapatikani. Yaani yuko busy extremely.
Uko busy. Uko busy.
Tena basi, alafu tena tunaishi area moja.
Basi ndio hivyo.
Basi kwangu ameniadimikia kama nini. So, the last time nimeona ni Sunday.
Haiko kazi yule mkwani.
Leo ni Thursday, eh?
Haiko kazi ama shida ni gani?
Shinyi mlisema watu wanakutana jioni? Wale ambao mnaishi area moja.
Eh? Si lazima pia tukutane.
Eh?
Si lazima.
No, no.
Ni maelewano tu.
Sasa inaonekana hawa walikuwa na hayo maelewano.
Oh, sasa sasa jamaa amepata kazi iko busy jamani. Uje mnaye kama pia ni idol atoka.
Problem ile ambayo nimekuja nika find out ni kwamba kule kwenye station alowekwa hii ya IEBC kuna ex mle.
Ex wa huyu jamaa sasa. Aha. Hapo kutamu.
Yani naambiwa yani kila mara wapo pamoja kama ndugu na dada.
Aha. Nani anakuambia jamani?
Ah, Clemo una find out. Ukitaka ku find out mambo, uta find out, I tell you.
Uje mnaye.
Ukitaka ku find out.
Uje mnamwona tu mtu ambaye hana shughuli zingine za kufanya. Yupo tu.
Nimemuuliza vipi, nasikia huku kwamba huko kwanza upatikane. Then secondly mnazunguka, anasema kazi tu.
Si kazi tu.
Anamwambia ule msema Magufuli.
Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu. Jamani nashindwa, ni kazi tu ama washarudiana nishatemwa.
Ashaambiwa ni kazi tu. Sasa fanyeje? Asikae na colleague mwenzake. Kisa na maana ati ni ex.
Ah? Kati ya wote ambao wako hapo katika hiyo station, huyo tu.
Huyu ndo namjua.
Na si kazi, kwani kazi ni kujuana?
Huyu ndo namjua.
Tusidanganyane, tusimdanganye msichana.
So, unataka kusema
Jaribu usiende Kanani hivyo.
ungetakaje?
Eh?
Ungetaka kuwa wasikae na msichana, asikae na ex wake.
Hapana, I want us to tell her the truth kwamba washarudiana wale, kwamba anamcheza.
Wanarudiana kazini.
Kurudiana yataka wapi? Yataka nyumbani.
Huyu ni colleague tu mwenzake. Huyu mwache kupanic jamani. Ni mtu ambaye pia hajiamini.
Bandanah, unasikia story? Umepata vizuri.
Naisikia vizuri. Mhm.
Mdemu chali yake amepata kazi na IEBC ni clerk.
Yeah.
Yaani hapa na hapa jamaa patikane suddenly. Yaani ilikuwa tunakutana karibu kila jioni.
Yeah.
Tangu niliongea naye Sunday, yani ni mteja, mara nyingi ni mteja.
Hiyo time alikuwa hana kazi, sasa hii
Alafu tena kuna ex huko kwenye
Kwenye IEBC.
amepata kazi iko busy.
wa IEBC. Niambie, kwa kuna kuchezwa hapa ama kuna kuchezwa?
Mimi kitu na believe na East Africa na wanawake wa Kiafrika. Kwanza kabisa, hakuna mwanamke wa Kiafrika anafanyaga kitu without a reason. Hiyo kuingia IEBC kwanza.
Aha. Ndani chali, lakini nchali huyu ndo ana ambaye ndo
Ndo anacheza mtu, alikuwa anapigia na simu Friday Friday.
Ndio amepata work.
Waelewa eh?
After ameingia IEBC missing.
Sasa
Simu
Sana.
ako busy unajua.
Ana
ako busy sawa, ako busy na kazi, lakini je, IEBC pale colleague wake ni nani? Nini
X.
Ni ex.
kime happen?
X.
Ah, yeah, colleague wake ni
X.
Ex wake.
Tena taarifa zimesambaa tena, yani hata yani ndo zimesambaa.
Sasa the good thing ama bad thing ni huyu jamaa before aingia IEBC, yule ex wake alimwacha wakati huo kwa sababu hakuwa na kazi. Sasa amemtafutia kazi, waendelee tu.
Na kupenda Bandanah tayari hivyo tu, kwa sababu unaongea ukweli.
Waendelee. Ukweli ni huo, huyo ex kama
Hamna ukweli mwingine.
Huo ni ukweli, huo ni ukweli.
ex
Si ndio Spizzo, eh?
Kwani kabisa kabisa kabisa.
ako busy na ex.
Clemo.
Kama na mawenge.
Kama na mawenge colleague wake huyo.
Mingi mingi sana.
Ingia Facebook page ya Radio Maisha tupige story. #KonnectTBTParty. Ongea na sisi kwenye 22277.